Katika makao makuu ya nchi, kwa sababu utakuwa na maji, utakuwa na umeme, utakuwa na miundombinu mbalimbali ikiwemo viwanja vya ndege vinavyovutia watu kuwekeza katika mji huu ili wafanye shughuli zao bila matatizo. Lakini analifanya jiji la Dodoma pawe ni mahala, ukisikia alichosema Rasi na mkurugenzi kwamba ile stendi imeweka machinga, bodaboda, mama nitilie, imeweka hizi daladala, kwa anaifanya Dodoma pawe ni mahala pa kuishi kwa mtu mmoja wa kiwango cha juu, kiwango cha kati na kiwango cha chini. Ni stendi ya kimataifa, lakini pale itahudumia kila mtu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa upande wa huo. Kwa hiyo Dodoma tunakokwenda litakuwa ni jiji linalovutia sana sana. Lakini nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa la kwanza, baada ya kupata hii taarifa na kwamba mimi na wenzangu tumejiridhisha kama alivyowasilisha mkurugenzi mkuu wa wilaya na kanikabidhi kwamba kituo cha mabasi kipo tayari kuanza kazi, kwa sababu hata baada ya kufanya mimi ziara nilijiridhisha kwamba huduma muhimu zote zipo, ikiwemo maji, ikiwemo umeme, lakini kuna kituo cha polisi, kuna huduma za usafi, huduma zote zipo. Kwa hiyo tukawaagiza wenzetu sasa wafanye ule mgao. Lakini hata baada ya kamati kufanya mapendekezo yake, wilaya imenithibitishia kwamba imekaa na wafanyabiashara, na kundi muhimu sana ni la watoa huduma pale kwenye kituo cha mabasi ambalo ni owners wa wale mabasi, kwamba wameridhia na wamekwisha chukua nini mgao wao na wako tayari kuhamia pale. Kwa maana hiyo, maelekezo ya mkoa ni kwamba kuanzia tarehe 8, yani Jumatatu, mabasi yote ya mikoani yawe yamehamia stendi mpya ya mabasi iliyojengwa hapa Dodoma kuanzia tarehe 8 Jumatatu, kwa sababu wenye mabasi wote wameridhia na wako tayari, na kwa sababu wanafahamu sehemu walizokuwa na operate walikuwa napewa vibali zilikuwa temporary, kituo kimeshakamilika. Kwa kuanzia Jumatatu mabasi yote yaendayo mikoani yawe yamehamia kwenye kituo chetu kikuu cha mabasi. Lakini kwa kuwa tunafahamu, namba 2, hawa wenye mabasi wakati sisi tunajenga kituo kile kipya, na baada ya kuwaondoa hapa mjini, baada ya wenzetu wa TRL kuchukua eneo, tuliwahamishia na 8 na 8 hapakutosha, kwa wako walioanzisha terminal zao kwa kupata kibali kwa mkurugenzi vya muda wa miezi 6. Kwa hiyo namba 2 tunasema terminal zote zilizokuwa zinatumika kabla ya hapo tunazipa muda hadi tarehe 7, yani muda wa mwezi mmoja, mwezi wa 7, kwa maana kwamba kwenye zile terminal wanaweza kafanya shughuli za kushusha abiria, kupandisha abiria, kukata tiketi mpaka tarehe 7 mwezi wa ngapi? Wa 7. Lakini utaratibu wetu ni kwamba lazima aanzie wapi? Kwenye kituo kikuu cha nini? Cha mabasi ambacho ndio kile kipya. Baada ya hizo siku 30, hizo terminal hazitaruhusiwa kupakia wala kushusha abiria, vitakuwa sio vituo, sio terminal tena, ila wenye terminal watazitumia kama sehemu ya kufanya service magari wakitaka au kupaki magari yao. Sijui kama mmenielewa waandishi wa habari. That's the point. Kwa tunatoa mwezi mmoja kwa sababu abiria hawakujiandaa. Wako ambao wanajua na atakwenda kukata tiketi kwa Shabibu au kwa nani, waendelee kwa muda wa mwezi ngapi? Wa mwezi mmoja, lakini wakiwapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 7 masuala ya tiketi yote ni kule kituo kikubwa, kupandia kituo kikubwa, na kwenye vituo ambavyo vitakuwa vimekuwa located na wenzetu wa nani wale Sumatra, Ambao kwamba kama unaenda Arusha vituo kuanzia hapa katikati ya jiji viko sehemu gani ambavyo anakwenda na piki watu asubuhi. Hiyo itabaki kama ilivyokuwa kwenye utaratibu wetu. Hilo nilidhani ni la jambo la pili.